Waman qala billafdhi wa ghairihi, mwenye kusema matamshi na sio kuwa matamshi ya Qur'an. Waman waqafa fihi, na mwenye kusangaa katika jambo hili la Qur'an, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq. Hii ndiyo man waqafa, anayesangaa akasema sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sijui. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, huna lamma jaat fitnatu alqawli bi khalqi alquran, ilipokuja fitna hii ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wa hasala iftiraqun baina ahli sunna wa baina aljahmiya, ikatokea farakano baina ya ahli sunna na baina ya jahmiya na mu'tazila wa ghairihim, na wengineo. Nashaa mimman yantami ila sunna man yaqulu alquranu kalamullah wa lafdhi bihi makhluq. Kulitokeza katika watu wanaojinasibisha na sunna wanaosema kwamba Qur'an ni maneno ya Allah na kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Unaona hiyo talbisi wanaofanya. Kulitokea watu wanaojinasibisha na sunna na kusema kwamba al-Qur'anu kalamullah wa lafdhi bihi makhluq, Qur'an ni maneno ya Allah na kuitamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Sasa hii ni talbis. Fa ankara alaihim al-Imamu Ahmad, akawakanusha hao Imamu Ahmad, liannaka lamma taqul lafdhi bilqur'ani makhluqun, kalimatu lafdh tahtamilu an yurada biha almalfudhu. Unaposema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, hiyo kalima ya lafdhi kutamka inawezekana kukusudiwa almalfudhu, hicho kinachotamkwa ambacho ni Qur'ani. Unaposema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, unakusudia Qur'ani imeumbwa. Unaelewa? Kalimatu lafdhi, hiyo kalima ya kutamka, tahtamilu an yurada biha almalfudhu, inawezekana kukusudiwa kile kinachotamkwa, yani nafsa alquran, anakusudia nafsi ya Qur'an ndiyo lafdhi. Watahtamilu an yurada biha nafsu lafdhi alladhi yatakallamu bihi wa yalfadhuhu almutakallim, pia inahtamil na kuwezekana kukusudiwa ni lafdhi ya hayo maneno, matamshi ambayo anayasema na kuyatamka huyo msemaji. Falamma kanat tahtamilu albatil, ilipokuwa lafdhi hilo linawezekana batil, hilo la kusudia kinachotamkwa. Waqad yastaghilluha aljahmiya walmu'tazila wa ghayruhum, huwa wakachukua fursa Jahmiya na Mu'tazila na wengineo, mimman yaqulu alqur'anu makhluq, katika wale wanaosema Qur'ani imeumbwa. Qad yastaghilluha litadlili nnas, huenda akachukua fursa hao kwa ajili ya kupoteza watu, wakasema lafdhi bilqur'ani makhluq, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Wa yaksidu almalfudh alkalam, anakusudia hicho kinachotamkwa ambacho ni maneno ya Allah. Wanielewa? Kwa hiyo haifai kusema lafdhi bilqur'ani makhluq. Umeelewa? Sema anayefanya hivyo ni mzushi, huyo ni mubtadi'. Qala Ahmad, man qala lafdhi bilqur'ani makhluqun fahuwa mubtadi', anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huyo ni mzushi. Tumeelewa? Ni mzushi sababu anababaisha watu, anakusudia Qur'ani imeumbwa huyo. Kwa ni mzushi anayesema lafdhi bilqur'ani makhluq. Qala wa man waqafa fihi, na mwenye kusangaa katika jambo hili la Qur'ani akasangaa, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, akasema mimi sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sijui. Hadha huwa waqif, hadha huwa alwaqif, huu ndiye aliyesangaa. Faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, akasema sijui imeumbwa Qur'ani au haijaumbwa. Wa innama huwa kalamullah, hakuna vingine, ni kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Fahadha sahibu bid'a, Huu ni mtu wa bid'a huyu anayesema hivi. Anta taqulu kalamu llahi laysa makhluq, wewe unasema Qur'ani ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Anta taqulu kalamu llahi laysa bimakhluq, wewe useme Qur'ani ni maneno ya Allah haijaumbwa au hayajaumbwa. La taqul lafdhi bilqur'ani makhluq, usiseme kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Liannaha wasilatun yatadharra'u biha ahlul batil liyatawassalu biha ila alqawli bi anna alqur'ana makhluqun. Hii ni wasila, ni wasila ambayo wanaitumia watu wa batil ili wafikie kwa wasila hiyo, wafikie kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Mafhumu hadha? Ha? Kitu gani ni wasila? Kitu gani wanakifanya ni wasila ya kufikia kuwa Qur'ani, kusema kuwa Qur'ani imeumbwa? Kitu gani ni wasila? Kusema lafdhi bil Qur'ani. Wakadhalika la tatawaqaf, vile vile usisangae, ijzim, kuwa na uhakika. Ijzim bi anna alqur'ana kalamullahi ghairu makhluq, kuwa na uhakika kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah hayajaumbwa, kama huwa muktadha alqur'ani wa sunna, kama ilivyo madhumuni ya Qur'an na sunna, wama alayhi sahaba, na vile walivyo juu yake masahaba wasalafu salih, na watu wema waliopita. Anna alqur'ana kalamullah laysa bimakhluq, kuwa Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa. Faidha tawaqqafa arrajulu, mtu anaposangaa, shakka fi amrihi, akatia shaka katika jambo lake, wa huwa bid'atun wa tajahum, hiyo ni bid'a na kujitia katika ujahamia. Faidha tawaqqafa arrajulu shakka fi amrihi wa huwa bid'atun wa tajahum, mtu akitia shaka katika jambo la Qur'ani, hiyo ni bid'a na ni tajahum, kuingia katika ujahamia. Fayani lamma najamat hadhihi alfitna washaddat jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a, anakusudia kwamba ilipotokea fitna hii ya kuumbwa Qur'ani, washtaddat, na ikazidi, jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a, zikaja yakaja mfano wa matamshi haya na uzushi. Wa minhum man yatawaqaf, katika watu waliotawaqaf wakasangaa. Fala budda min as-saraha, lazima kuweka wazi. Naqulu alquranu kalamullahi ghairu makhluq wantaha, unasema Qur'ani maneno ya Allah hayakuumbwa, wantaha, na imemalizika hapo. La naqul lafdhi bilqur'ani makhluqun wala natawaqaf, hatusemi kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, wala natawaqaf, wala tusangai. La yajuzu tawaqufu, haijuzu kusangaa. Kusangaa ni kusemaje? Kusangaa ni kusemaje? Ba Ayman, kusitasita ni kusemaje kuhusu Qur'ani kusitasita? Sawa sawa, sikukuuliza Kiswahili mimi. Ni kusemaje kusitasita? Ni kusemaje? Anifasiria tafsiri nyingine. Kutokuwa na uhakika ni kusemaje kuhusu Qur'ani? Bado hujanijibu. Aiwa, kusitasita ni kusema sijui imeumbwa au haikuumbwa Qur'ani. Abu Ayman, umekuwa Mswahili mkubwa siku hizi. Umenishinda hata mimi, mashaallah. Idhan, kusangaa na kusitasita ni hiyo kusema kwamba sijui mimi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa. Kwa hiyo ijzim, kuwa na uhakika. Umenielewa? Kuwa na uhakika kwamba Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa. Waman waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq Masha Allah, yatadhaharu bilwara, huyu anajionyesha wara, kujichunga na haramu. Hadha qalahu adadun minan nas, maneno haya wameyasema watu wengi. Wa asqatahum Ahmad, alimamu Ahmad akawaangusha watu hao. Wa asqatahum ahlu sunna, watu wa sunna wakawaangusha watu hao ambao wana sita sita. Wabadauhum, wakawachia katika bid'a. Minhum Yaqub ibn Shayba min a'immati alhadith, katika wao ni Yaqub ibn Shayba, ni katika maimamu wa hadithi. Lamma tawaqqafa fi alquran, aliposangaa katika Qur'ani, qala la adri makhluqun au ghairu makhluq, akasema hivyo huyo Yaqub ibn Shayba. Aliposema hivyo, qala al-Imamu Ahmad mubtadi'un dhalun, huyu ni mzushi mwenye kupotea. Tumeelewa? Wastasharahu al-khalifa an yunasibahu wa yubawiahu mansiba al-qada. Khalifa alimtaka ushauri na Imamu Ahmad ampe uongozi, ampe uamiri, ampe cheo hicho cha qadha, kutoa hukumu. Khalifa alimtaka ushauri wa Imamu Ahmad amfanye huyu Yaqub ibn Shayba amweke kwamba ni qadhi, ampe daraja hiyo ya ukadhi. Qala wala'allaha riasata alqadha, na pengine ni uongozi wa kutoa hukumu. Qala Ahmad la, innahu dhalun, usimpe, huu ni dhal, ni mpotevu. Waqad tastaghribuna hadha, huenda mkashangaa hili. Wallahi Ahmad faddala an yuwadhafa alyahud wan-nasara wala yuwadhafa ahlul bid'a likhuturatihim. Sheikh Rabi anasema naapa kwa Allah, Alimamu Ahmad amefadhilisha kuajiriwa Myahudi na Mnasara na Mkristo, lakini asiajiriwe, wasiajiriwe watu wa bid'a, likhuturatihim, kwa hatari zao, wana hatari hawa. Liannahum yankharuna fil mujtama min dakhilihi, hawa wanaharibu mujtama kwa ndani yake. Wayufsiduna almujtama, na wanafanya ufisadi katika mujtama hawa watu wa bid'a. Wa hal adharra bi ahli lislami illa ahlu lbid'a, na je kuna waliowadhuru Waislamu isipokuwa hawa watu wa bid'a? Watu wa bid'a ndio walioleta furqa, walioleta mfarakano, watu wanawacha kufuata manhaj sahihi na aqida salima. Sababu ni hawa watu wa bid'a ndio wanaopoteza watu. Lakini asli ya umma ni kwamba wako kitu kimoja. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, wote wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwa na sufi wakati ule, wala jahmi wala mu'tazili wala murji'i wala jabri, hakukuwa na hao. Masahaba wote walikuwa kitu kimoja. Walipokuja watu wa bid'a, ndio kukatokea furqa hii kwa Waislamu. Tumeelewa? Qala wa hal adarra bi ahli alislami illa ahlu albid'a, je, kuna waliodhuru zaidi kuwadhuru Waislamu isipokuwa watu wa bid'a? Wahayaahum lissuquti fi huwati dhulli tahta aqdami an-nasara wal yahud illa ahlu albid'a, kuna ambao wamewaangusha Waislamu wakawatia katika shimo la udhalili chini ya miguu ya manasara na Mayahudi, isipokuwa hawa watu wa bid'a ndio waliowaangusha Waislamu. Waislamu hawako kitu kimoja sasa hivi. Kullu albala alladhi asaba al-umma min ahli albid'a, kila balaa lilowapata umma huu ni kutokana na watu wa bid'a. Hatta Ibn Taymiyyah rahimahullah qala inna ad-dawlata al-umawiyya lamma waqa'at fi al-bid'a waqa'a ra'isuha Marwan al-Himar fi qawli al-Ja'd. Dola la Umawiya, ad-dawlata al-Umawiyya lilipoingia katika bid'a, akaingia kiongozi wao ambao ni ambaye ni Marwan al-Himar, akaingia katika maneno ya Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham ndiyo mwanzilishi wa Jahmiya, Huyu Jahm ibn Safwan amechukua itikadi hii potofu ya kupinga majina na sifa za Allah kutokana na huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Unaelewa? Lakini ametangaa sana huyu Jahm ibn Safwan, lakini Al-Ja'd ibn Dirham ndiyo kiongozi wao mkuu hawa Jahamia. Kwa hiyo huyu kiongozi rais wa daula al-Umawiya Marwan al-Himar alichukua maneno ya huyu Al-Ja'd ibn Dirham akaingia katika ujahamia. Qala kana sababan fi suquti hadhihi ad-dawla. Sheikh al-Islam anasema huyu ndio ilikuwa sababu ya kuanguka dola hili ad-dawla al-Umawiyya. Hadhihi al-bid'a al-an la tusawi shay'an binisbati lilbid'a allati hadathat al-an. Bidaa hiyo ya hawa kina Jahamia sasa hivi hailingani sawa na lolote ukilinganisha na bidaa hizi zilizozuka sasa hivi. Umeelewa? Bidaa sasa hivi ni mbaya zaidi, ni mbaya zaidi. Hadhihi albid'a al'an la tusawi shay'an binisbati lilbid'a allati hadathat al'an. Bidaa hii ya hawa Jahamia haiwi sawa na lolote ukilinganisha na bidaa hizi zilizozuka sasa hivi. Yaqulu fahadha sahibu bid'a mithla man qala huwa makhluq, anasema la adri makhluqun au laysa bimakhluq. Huyu ni mtu wa bid'a, ni kama aliyesema Qur'ani ni makhluq. Wa innama huwa kalamu Allahi laysa bimakhluq, hakuna vingine. Qur'an ni maneno ya Allah, hayajaumbwa. Sheikh amerudia mara nyingi kalima hili. Alladhi yatawaqqafu walladhi yaqulu lafdhi bilquran makhluqun min hadhihi alasnaf wa min adhyalihim wa adhnabihim, ambaye anatawakaf ana sita sita na ambaye anasema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huu ni katika sampuli hizi, ni katika mikia yao. Min hadhihi alasnaf, ni katika sampuli za hao watu wa bid'a. Wa min adhyalihim wa adhnabihim, huyu ni katika mikia yao watu wa bid'a. Tumefahamu eh? Idhan khulasatul kalam ni nini? Khulasa ya maneno haya yote tuliyosoma, khulasa yake ni nini? Maudhui nyingine, al-imanu bi ru'yati llahi fi dari al-akhirah, kuamini kumuona Allah katika nyumba ya akhira peponi. Al-imanu bi ru'yati llahi fi dari al-akhirah. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah fi al-usul, usul as-sunnah, wal-imanu bir-ru'yati yawm al-qiyama, kuamini kumuona Allah siku ya Kiyama, kama ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam min al-ahadithi sihah, kama ilivyopokewa hilo kutokana na Mtume sallam katika hadithi sahiha. Wa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad raa rabbahu, na kuamini kuwa Mtume sallam alimuona Mola wake. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahih, hilo limepokewa limenukuliwa kutokana na Mtume wa Allah sallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahran an Ibn Abbas. Njia tatu za hadithi hii. Walhadithu indana ala dhahirihi kama jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwetu iko katika dhahiri yake kama ilivyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkalamu fihi bid'a, na maneno katika jambo hili ni uzushi. Walakin nu'minu bihi kama jaa ala dhahirihi, lakini tunaamini hivyo kama ilivyokuja kwa dhahiri yake. Wala nunadhiru fihi ahada, wala hatumjadili yoyote katika jambo hili. Wala nunadhiru fihi Abada, wala hatumjadili yoyote katika jambo hili. Qala wal imanu birru'yati yawm alqiyama, kuamini kuonekana Allah siku ya Kiyama, kama ruwiya anin nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min alahadithi sihah, kama ilivyopokewa kutokana na Mtume sallam katika hadithi sahih. Taqaddama alkalamu ala ruya. Sheikh Rabi anasema yametangulia maneno kuhusu masala haya ya kumwona Allah huko akhira. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad raa rabbahu, na kuwa Mtume sallam alimuona Mola wake. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallam sahih, hili limenukuliwa kutokana na Mtume sallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mihran an Ibn Abbas. Wal hadithu indana ala dhahirihi, hadithi hii kwetu iko katika dhahiri yake. Qala Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, hadhihi almas'ala hasala fiha khilafun, mas'ala haya pia imetokea khilaf tofauti za maulama. Hal raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi rabbahu au ma raahu? Ikhtilafu imekuja hapo. Je, Mtume sallam alimuona Mola wake alipopelekwa mbinguni au hajamuona? Maulama wametofautiana katika sala hili. Hal raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi rabbahu au ma raahu? Je, Mtume sallam alimuona Mola wake usiku ule alipopelekwa mbinguni au hajamuona? Fabadhu nnasi taallaqa bikalami Ibn Abbas hadha, baadhi ya watu wameshikamana na maneno ya Ibn Abbas haya aliyoyasema. Wataallaqa bikalami Ahmad, akashikamana na maneno ya Ahmad. Wafahimu min kalamaihima annahuma yaqulani inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, wakafahamu kwa maneno ya maulamaa hawa wawili kuwa wanasema kuwa Muhammad alimuona Mola wake kwa macho yake mawili. Mwanaelewa? Wafahimu min kalamaihima annahuma yaqulani inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, wakafahamu kwa maneno yao kwamba wanasema kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Qala Sheikhul Islam, kalamu Ahmada wa kalamu Ibn Abbas yaridu mutlaqan wa yaridu muqayyada. Maneno haya ya Imamu Ahmad na maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma yanakuja mutlaqan na yanakuja muqayyad, yanakuja hali ya kuachiliwa na yanakuja hali ya kufungiwa. Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu, anaachilia hivyo Ibn Abbas kwamba Muhammad alimuona Mola wake. Hadha huwa itlaq, unaelewa? Hiyo ndio itlaq. Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu wa yati anhu muqayyadan, pia inakuja kutokana na yeye kwamba ni yenye kufungwa maneno yake. Raahu bifuadihi, alimuona kwa moyo wake. Hiyo ndio muqayyad, hiyo ndio taqyid, hiyo ndio taqyidu ru'ya. Kufunga ile kuona kwake ni kwamba alimuona kwa moyo wake, sio kwa macho yake. Hiyo ndio muqayyadan, unanielewa? Mutlaqan ni kusemaje? Raa Muhammadun rabbahu, hiyo ndio mutlaqan. Muqayyadan ni kusema raahu bifuadihi, alimuona kwa moyo wake, si kwa macho yake. Hiyo ndio muqayyadan. Mafhumu hadha? Wa Ahmadu yaridu kalamuhu mutlaqan, Ahmad pia yanakuja maneno yake mutlaqan, hali ya kuachiliwa. Yaqulu raa rabbahu, amemuona mola wake.
Kama vile alivyosema Ibn Abbas. Kadhalika wayaridu min kalamihi ma yufidu annahu raa rabbahu bifuadihi, pia maneno yake yanakuja kwamba yanafahamisha kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Muqayyad hapo ni muqayyad, sawa. Kwa hiyo wote wawili maneno yao mara nyingine yanakuja ni mutlaqan, mara nyingine yanakuja maneno yao hivi muqayyad. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah lam yathbut fi kitabillah wala fi sunnati rasulillah anna Muhammadan raa rabbahu. Kauli sahihi kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah, haijathubutu katika kitabu cha Allah wala katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Muhammad alimuona Mola wake. Umeelewa? Lam yathbut fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna Muhammadan raa rabbahu, haijathubutu katika kitabu cha Allah wala katika hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Muhammad alimuona Mola wake. Kalamu Ibn Abbas mawqufun wa muqayyadun fi nafsi alwaqti, maneno ya Ibn Abbas ni mawquf na ni muqayyad, yamefungwa katika nafsi ya wakati. Wataqyidu bin nusus allati waradat muqayyada asahu, kufunga maneno yake kwa nususi zilizokuja muqayyada, hali ya kufungwa, hii kauli hii ndiyo sahihi zaidi, si mutlaqan, ni muqayyad. Fa fi sahihi Muslim annahu rabbahu raa rabbahu bifuadihi, fi sahihi Muslim annahu raa rabbahu bifuadihi, katika sahihi Muslim kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake marratain, mara mbili, sio kwa macho yake. Raa rabbahu bifuadihi marratain, alimuona Mola wake kwa moyo wake mara mbili. Hadha muqayyad wala mutlaq? Muqayyad. Hadha muqayyad bifuadihi, kama qala Allah tabaraka wa taala, ma kadhaba alfuadu ma raa, wa qala taala walaqad raahu nazlatan ukhra, yani marratayn, kama alisema Allah tabaraka wa taala, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haujakadhibisha ulivyoona. Wa qala taala walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona tena mara nyingine. Mtume alimuona nani? Jibril, mara nyingine katika sura ile ya kimalaika. Aisha radhiallahu anha suilat, aliulizwa, qalat fi hadithi Masruq, thalathun man haddathaka bihinna faqad a'zama ala Allahi alfirya. Wa minha dhakarat man qala inna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya. Mambo matatu anayekwambia mtu anayekwambia mambo hayo matatu, huyu amemzulia Allah urongo mkubwa. A'zama ala Allahi alfirya. Wa minha, ni katika hayo, dhakarat, akataja mama Aisha radhiallahu anha, man qala inna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya, anayesema kuwa Muhammad alimuona Mola wake, huyu amemzulia Allah urongo mkubwa. Faqala Masruq, amhilini ya umma almu'minin, amhilini taratibu ya umma almu'minin, alaysa Allahu yaqulu ma kadhaba alfuadu ma raa, kadhalika yaqul walaqad raahu nazlatan ukhra. Si Allah anasema hivi, haukukadhibisha moyo wake ulivyoona, pia alimuona mara nyingine. Si Allah amesema hivi katika Quran? Qalat, Mama Aisha akamwambia, qalat lahu, Mama Aisha akamwambia Masruq, ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an hadha, mimi ndio wa mwanzo wa ummati huu niliyemuuliza Mtume sallam kuhusu maana ya aya hii. Qalat dhalika Jibrilu raahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huyo ni Jibril. Mtume sallam alimuona Jibril mara hizo mbili.
Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa. Ni mtume alimuona Jibril kwa sura yake ya kimalaika mwenye mbawa 600. Umeelewa? Sio kama ni Muhammad alimuona Mola wake, ni mtume alimuona Jibril. Ndio walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Mama Aisha anajibu hivyo, dhalika Jibrilu raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallam raahu fi hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha marratayn, kama alivyosema Mtume sallam kwamba alimuona Jibril katika sifa yake ile ile aliyoumbiwa, alimuona mara mbili. Raahu munhadiran min as-samaa, alimuona hali ya kuinama katika mbingu. Sadan ma baina as-samai wal ardi, hali ya kuzuia masafa au sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi. Yani ma raahu ala hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha illa marratayn. Mtume hajamuona Jibril kwa sifa yake ile ile aliyoumbiwa ya kimalaika isipokuwa alimuona mara mbili tu. Fayarahu qad sadda ma baina as-samai wal ardhi, alimuona ameziba sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi kwa ukubwa wake. Li'idhami khalqihi, kwa ukubwa wa umbo lake Jibril alayhi salam. Unaelewa? Kwa aya hii si kwamba mtume alimuona Mola wake mara mbili, ni mtume alimuona Jibril kwa sifa yake ya kimalaika mara mbili. Falayatu ta'ni ru'yata Muhammadin li Jibrila, aya hii inamaanisha, inakusudia Mtume Muhammad kumuona Jibril, haimaanishi kwamba Mtume Muhammad kumuona Mola wake. Mwanielewa sio? Ha? Wasuila rasulu alayhi salatu wassalam kama fi hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu bilidafati ila hadithi Aisha radhiyallahu anha qal nurun anna arah. Mtume sallam aliulizwa kama ilivyo katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, kwa kuongezea hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha alimuuliza Mtume, je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arah. Allah ni nur, nitamuona vipi? Nurun anna arah, yani baidun istabada an-nadhara. Unaelewa? Ameweka mbali Mtume kumuona Allah. Nurun anna arah, ni nuru, nitamuona vipi? Umefahamu? Wal isnadani alladhani saqahuma ila Ibn Abbas kilahuma fihi dhafun. Sheikh Rabi rahimahullah anasema isnadi hizi mbili alizozileta musannif akamtegemezea Ibn Abbas, kilahuma fihi dhafun, kila moja katika isnadi hizo kuna udhaifu. Walisnadani alladhani saqahuma ila Ibn Abbas kilahuma fihi dhafun, rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas. Al-Hakam ibn Aban hadha saduqun lahu awham, huu ni saduq, ni mkweli sana, lakini ana awham, ana makosa mengi. Fi al-isnadi al-awwal wa fi al-isnadi athani fihi Ali ibn Zaid ibn Jud'an dhaif, huu naye ni dhaif katika isnadi ile ya pili. Wa fihi Yusuf ibn Mahran majhul, huu naye ni majhul, hajulikani. Lam yarwi anhu illa Ali ibn Zaid ibn Jad'an. Araftum hadha? Fahuma mawqufani, isnadi hizo mbili zote ni mawquf. Qaulun mawqufun an Ibn Abbas aradahu almarfu'u, hii ni mawquf kwa Ibn Abbas, imepingwa na hadithi marfu kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam, ambao ni hii hadithi ya Mama Aisha. Wa idha taarada almawquf walmarfu nuqaddimu ayyahuma, ikipingana mawquf ila sahabi na marfu ila nabii sallam, tunaitanguliza ipi? Tunatanguliza nini? Ha? Marfu. Wa idha taarada almawquf walmarfu nuqaddimu ayyahuma, hadha ala fardhi annahu Yufidu ruyata bilaini. Hii ni kwa kukadiria kwamba Ibn Abbas anafahamisha kwamba alimuona kwa macho. Yaqulu hadha tanazzulan, hii ni kujishusha. Wa illa fasahihu anna itlaqa hadha in thabata yuqayyadu bilhadithi thabit raa rabbahu bifuadihi. Sahihi ni kwamba itlaqu hadha, kuachilia hii, ikithubutu hii basi inakaidiwa na kufungwa kwa hadithi iliyothubutu kwamba raa rabbahu bifuadihi, Mtume alimwona Mola wake kwa moyo wake. Faqayyada Ibn Abbas nafsahu arruyata allati atlaqaha biruyati nabii sallam bifuadihi. Kwa Ibn Abbas mwenyewe akaifunga nafsi yake kwa ruya hiyo aliyoiachilia, akafunga kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Wayaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, alimamu Ahmad yutliqu ruya wa yuqayidu, ameachilia ruya pia akaifunga. Wassawabu huwa taqyid, na sawabu sawa ni hiyo kuifunga kwamba alimuona kwa moyo wake, ndiyo taqyid na ndiyo sawabu. Hakumuona kwa macho yake, alimuona kwa moyo wake. Tumefahamu eh? Hadha mafhum. Tutakoma hapa, tutakuja kumalizia insha Allah wiki ijayo kipande hiki cha ruya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.